Hakuwa mwanaume sahihi kwa mdogo wangu, kwa sababu namjua kitambo sana. Kwa bahati mbaya nakuta kwenye mahusiano kipindi ambacho nilikuwa sipo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kumwambia mdogo wangu kwamba huyo sio mwanaume sahihi. Na mapenzi yana nguvu, nikajikuta ashakuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo kila alichokuambia ni kweli mtupu.
Mi nashukuru sana kwa sababu umeniambia ukweli. Kukuuliza wewe sio kama labda nilikuwa simuamini mke wangu, hapana. Namuamini sana, lakini si unajua kwamba msema peke siku zote hujivutia yeye. Kwa hiyo kidogo ikanipa mashaka, lakini kwa sababu umeniambia ukweli, ni sawa na ule ukweli ambao yeye ameniambia. Basi sawa, asante sana. Yuko wapi shangazi?
Ah, shangazi yako ameenda shambani mara moja. Si unajua hali yangu, siwezi kumsindikiza maana siwezi kulima. Kwa hiyo mi nipo tu, na imekuwa vizuri ilivyotokea kakaangu. Kama utakuwa na chochote uniwezeshe nipate hata hela ya kupika vitumbua na maandazi, nitashukuru sana, maana kukaa tu bila shughuli na kumtegemea mama sio vizuri. Mimi ni mwanamke na mahitaji yangu, siwezi kumwambia mama kwamba naomba hela ya hichi ya hichi, siwezi. Mimi ni mtu mzima sasa, kwa naomba unisaidie kakaangu.
Basi sawa, hilo jambo mimi nitalifanyia kazi, tena siku mbili hizi hizi lisichelewe, maana mtu mzima kama wewe kumtegemea mama sio jambo zuri, kwa sababu mama sasa hivi anakutegemea wewe ili uweze kumsaidia. Kwa vile umeliona hilo mwenyewe na umegundua nini cha kufanya, basi na mimi basi nitakusupport, nitakusaidia ili uweze kuweka maisha yako vizuri.
Nitashukuru sana kakaangu,
Basi sawa, akija shangazi utamwambia kama nilikuja.
nakutegemea.
Sawa
Mwenyezi Mungu akubariki, ufanikishe.
sawa,
Karibu.
asante.
Ujana umeniponza, umeniponza, umeniponza mie. Moyoni nina kidonda, nina kidonda, nina kidonda mie. Mwanzo nilijisahau, nikafanya mambo ya fedhea.
Tina, najua unashangaa kwa nini nimekuja nyumbani kwako leo. Maana tangu siku ya harusi hatukuweza kuonana tena. Nafurahi umekuwa mke nami nimekuwa mume. Lakini kinachonifurahisha zaidi kwamba umekuwa ni mke bora zaidi ya vile nilivyokuwa nategemea. Naomba nitangulize samahani kwa sababu sikutegemea aje kutokea yaliyotokea. Ni familia yangu ndio iliyopelekea hadi kuja kutokea yaliyotokea. Tina,
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi nisiwe bi harusi.
ndugu zangu mmeniponza. Umzanaye ndiye, kumbe siye. Ndugu zangu waliamini yule ndio mwanamke sahihi katika maisha yangu. Kumbe imekuwa tofauti. Wewe ndio mwanamke bora katika maisha yangu. Naomba unisamehe.
Asanali, hivi unajua ni maumivu kiasi gani umenisababishia mimi na familia yangu kwa kuhukumu maisha yangu ambayo yamepita huko nyuma, nikaonekana mimi ni mwanamke ambaye sina thamani, sistahili hata kuwa mke wako. Lakini mbaya zaidi, na wewe ukasikiliza familia yako, ukaniacha siku ya harusi bila kujua mimi na familia yangu tutakuwa kwenye hali gani. Hilo wewe wala hata hukujali.
Alafu unakuja hapo unaniambia nini? Yaani unaongea kitu gani? Nakuchukia sana. Nakuchukia wewe na familia yako yote. Mmenisababishia maumivu kwenye maisha yangu. Na kama Mwenyezi Mungu asingeweka neno msamaha, basi sahau. Sahau kama mimi ningeweza kukusamehe wewe na familia yako. Wewe ni mwanaume mbaya sana. Ondoka nyumbani kwangu Hassanali, asije kakukuta mume wangu, kwa sababu ni mwanaume ambaye ameniheshimisha na kujua ni nini thamani ya mwanamke. Ninampenda sana mume wangu. Ondoka. Ondoka Hassanali.
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi harusi, oh bi harusi.
Suzi, huo ni ujinga. Tena ujinga uliopitiliza. Amka rafiki yangu. Wewe umetangulia kwenye mahusiano, alafu unakuja kuzidiwa tu kirahisi.
Alafu anajikuta jasiri sana, anajikuta Beyonce mwenyewe. Eti ananiambia mimi nikawe mke wa pili. Yaani mimi nikawe mke wa pili na yule malaya.
Hivi yule anajikuta nani? Naona ukabaki ameumaliza eh. Sikiliza, madam wewe ndo umetangulia na wewe ndo utabaki kuwa wewe tu kwake. Yule tutafanya jambo kama utakuwa uko tayari, lakini
Yaani shogangu, mimi hapa nilipo sielewi chochote yani. Natamani leo kesho aachane na yule mbwela.
yule kuachana mbona ni dakika chache? Ukinipa hiyo nafasi nikakupeleka sehemu, wewe mwenyewe utakubali.
Shogangu, afu mimi ndo maana ninakupenda. Yaani katika mashoga wote wewe ni namba moja. Kwa sababu hujai kubugi hata siku hii, hata siku moja.
Yule mbwela ni wa kwako tu. Jioni tutaenda.
Wengine wanadhani ni utani, jamani utani. Kuoa ama kuolewa, jamaa so utani. Sio dukani kama kwa mangi, kama kwa mangi.
Unajua sasa hivi inatakiwa uwekeze katika kilimo kwa sababu
Mlitamani familia yangu iaibike na idhalilike, si ndio? Na ndio maana siku ya harusi mligoma kuja kuoa kwa kusema kwamba yule mwanamke ni malaya, mwanamke mshenzi, mwanamke ambaye hafai kuishi katika familia yenu. Mkamnyanyasa na mkamtesa, mkamtangazia mambo mengi sana katika hichi kijiji kwamba yule mwanamke sio mwanamke sahihi katika familia yenu, na mkaamua kumwolea mdogo wenu mwanamke mwingine. Nikamuoa mdogo wangu, nikakubali lawama zote. Sasa hivi naishi naye kwa amani, naishi naye kwa upendo, namtunza mke wangu. Inakuwaje leo unakuja nyumbani kwangu kwa mke wangu? Shida yako ni nini? Sikia mwanangu, sihitaji ugomvi, sihitaji shobo na mke wangu. Yule ni mke wangu. Mwambie ndugu yako ameoa yule kitoga, sawa eh? Amemwoa yule kitoga na sio mke wangu. Oya, ishi na mkeo ambaye ndugu zako alikuchagulia. Achana na mke wangu. Hata ukimwona mke wangu kule, achana naye, usimsalimie. Yule si malaya, yule si mshenzi, yule mwanamke ambaye alikuwa anapiga picha za utupu. Sasa leo hii ya nini unamsogelea mke wangu? Oya, leo nimekuja kuzungumza kwa maneno. Nikija tena nakuja kufanya vitendo.
Wewe Wewe kumbe umeenda tena kwa yule mwanamke. Hasanali, ina maana wewe hujui kwamba yule mke wa mtu? Mbona unataka kufedhehesha hii familia?
Kaka, haupaswi kunilaumu kwa hili. Kumbuka wenyewe ndio chanzo cha haya yote yaliyotokea. Mmekwenda kuniolea mwanamke hamumfahamu vizuri. Mwanamke siku yake ya kwanza kabisa ya ndoa yake anakwenda kulala nje wakati mume wake niko ndani. Huyu ni mwanamke kweli kuoa? Si afadhali yule mwanamke ambaye mlikuwa mnasema kama ni malaya sana, kwamba kapiga picha za utupu. Mwanamke kabadilika, akawa mwanamke mwema, hamumfahamu kwa sasa anaishi vipi. Yule ndio alikuwa mwanamke bora katika maisha yangu, na sio huyu ambaye mmeniolea. Sasa basi, sihitaji lawama kwa chochote nitakachokiamua hapo mbele.
Yaani katika watu ambao mmeniumiza, nyie ni namba moja. Mmenifedhehesha sana. Yaani nyinyi sio wa kufanya vitu kama hivi. Nimetarajia makubwa lakini imekuwa tofauti. Zendela, yaani kuna vitu naviona, naona hata bora mdogo wangu ningemuozesha yule mwanamke wa kwanza ambaye tulikuwa tunamuona malaya kuliko sasa mnayoyafanya. Unayoyafanya Zendela ni makubwa. Kuna muda mwingine unanifanya nijute. Haukuwa hivi. Nilikuwa nakuona mtoto mwema sana. Unapaswa kubadilika. Hii ni ndoa. Ndoa inahitaji heshima na busara. Mkishindwa kuijenga ndoa yenu sasa, itawatia ugumu kuanzia sasa mpaka uzeeni.
Maji yamegawanyika, bahari imekuwa nchi kavu. Ona unadhali
Sitaki tena yote ya nyuma yajirudie. Kwa sasa nahitaji muwe katika misingi bora ya ndoa. Mkumbuke kumcha Mungu ili Mwenyezi Mungu aendelee kubariki katika ndoa yenu na mlete familia bora. Sitaki kuyasikia tena haya ndani na nje ya hii nyumba. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa, lakini mimi sina tatizo. Tatizo lipo kwa huyu mwanamke. Huyu anapaswa kubadilika.
Zendela, nadhani umemsikia mume wako anachozungumza. Anakupenda sana.
Sawa shemeji, mi na matatizo, msizunguke sana. Mwambie mdogo wako anipe talaka yangu. Alafu mi sio mwanamke kukaa na mwanaume mmoja, na katika hichi kijiji ni wanaume wachache sana ambao sijaishi nao. Kwa hiyo akae akilijua anakaa na mwanamke ambaye hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Nimeshauona mkato wa chumba, inatosha. Anipe talaka yangu.
Umeona sasa kaka, umeona? Huu ni mtihani kaka.
Subhanallah.
maji yamegawanyika, bahari imekuwa nchi kavu. Ona unadhalilika kwa yako madili namba
Mume wangu, sikuona sababu ya wewe kwenda kumfata, kwa sababu mimi kwa sasa hivi ni mtu mzima na pia naendelea kujifunza kupitia watu. Kwa hiyo sidhani kwamba kila mtu atakayekuja hapa na kuongea kitu chochote kibaya kuhusu mimi, wewe utakuwa unamfuata. Binadamu ndivyo walivyo, na naendelea kujifunza kujua yupi ni mtu mzuri kwangu na yupi ni mtu mbaya. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya wewe kwenda kumfuata.
Naheshimu sana mawazo yako mke wangu, na hii yote kwa sababu nakupenda sana. Alafu sipendi mtu yoyote akuhukumu. Sihitaji mtu yoyote akupe maumivu yoyote yale katika moyo wako. Ndio maana nakuwa mkali katika kila hatua ya maumivu kwako.
Kuna kitu ambacho nafikiria. Nahisi kama unakosa faraja, unakosa amani mke wangu. Huu mji umekuwa kama vile kwako ni kiza, tena kiza kinene. Nafikiria nijitafute katika mwezi huu tuhame, tuondoke kabisa katika huu mji, ili tuende tukajifiche mbali kabisa kwa watu ambao hawakujui, kwa sababu mimi nishachoka na kebei, kejeli za watu mitaani. Naumia sana, wewe hujui tu mke wangu. Ndio maana mimi nakuwa mkali sana. Kwa hiyo mimi nafikiria tuhame tu hapa, hatuna budi.
Mume wangu, mi sidhani kama matatizo yanakimbiwa. Na pia mimi sioni kama hilo ni wazo zuri, kwa sababu mimi hapa nina familia, nina mama, nina dada. Leo niondoke niwaache ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijawahi kukupinga kwenye jambo lolote lile mume wangu, lakini kwa hili utanisamehe. Mi nadhani kila kitu kitakuwa sawa na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo tujipe subra mume wangu. Wataongea, lakini itafika muda watachoka na tutakuwa na amani kama mimi na wewe tukishikana.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, ila mimi ninachokihitaji faraja yako, furaha yako, amani yako ya moyo, ndio kitu ambacho mimi nakihitaji. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu, yaani nakupenda sana. Alafu kitu kingine, nina habari njema. Mimi ni mjamzito. Unatarajia kuitwa baba.
Wewe, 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 wewe. Hapana, usinitanie. Kweli? Majirani! Mke wangu, una uhakika?
Kweli mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Oe Mbwela, unajua mwanangu, mimi nilikuwa nakuchukia sana, na nilikuwa nakuchukia kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana Suzi. Kwa hiyo nilikuwa naona wewe ndio utakuwa kikwazo, ila mpaka sasa nimegundua Suzi ana matatizo, lakini mimi nampenda Suzi pia na nataka kumuoa. Nikaona unayo nafasi ya kunishauri. Unanishaurije ndugu yangu?
Kwanza nashukuru sana kwa kupoteza uadui kuleta urafiki kwangu. Japokuwa sikuwahi kutegemea wala sikuwahi kufikiria kwamba wewe unawezekana ukawa adui kwangu. Lakini kwa vile mwenyewe umesema ulikuwa unanichukia na sasa hivi umepoteza chuki zako, ni dhahiri kwamba tayari umeshautengeneza upendo kwangu. Na siku zote ukimtengenezea upendo mtu, basi unamtengenezea pia uaminifu. Katika mahusiano siwezi kukushauri chochote kile, ila tukiangalia kwa muonekano wa mwanamke bora, Suzi kiukweli sio mwanamke bora kwa kuoa kwa kipindi hichi, kwa sababu Suzi ni mwanamke mzuri, Mrembo, anavutia, ana umbo zuri, lakini akili yake na moyo wake bado haujapokea maumivu yoyote yale ya mapenzi, bado haujapokea maumivu yoyote juu ya maisha ya ndoa, bado haujapokea matatizo katika huu ulimwengu. Ndio maana leo hii ukimwambia kuhusu swala la kuolewa hawezi kulifikiria hilo, kwa sababu anachokiamini yeye uzuri wake ndio kila kitu katika maisha. Ni bora tungetafuta mwanamke mwingine. Wanawake wapo wengi sana katika kijiji chetu na wanafaa kuolewa na wapo tayari kuolewa.
Mwanamke sahihi, mwanamke sahihi asiyekuwa Suzi katika kijiji hiki ni nani naweza kumpata?
Kwa mtu ambaye ninayemfahamu mimi kwa sasa hivi, au mwanamke ambaye namfahamu mimi ambaye anawezekana akaolewa na akatulia katika ndoa yake kama mke wangu, basi ni mwanamke mmoja tu, Amina, ambaye mimi ni shemeji yangu, lakini pia ni binamu yangu. Nakwambia hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye namjua na tayari nimeshajua maisha yake na tayari ameshabadilisha mfumo wa maisha. Sasa hivi yuko tayari kuolewa.
Amina, Amina huyu aliyekuwa anapiga picha za utupu, Amina huyu aliyekuwa anakaa uchi kwenye mitandao, mwenye sifa mbaya, kila mtu anajua, kawa mke wangu. Naona aibu, naona aibu kufanya hayo maamuzi.
Ni kweli sifa zake zilikuwa hizo hapo zamani. Hizo sifa mbaya, chafu, zote zilikuwa za kwake kwa kipindi hicho. Lakini yule binadamu, na hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kila binadamu ana madhaifu yake, ana makosa yake. Kuna wakati hutakiwi kumhukumu mtu, ila kwa sasa hivi ni mwanamke sahihi sana kama utaamua kumuoa. Ndiyo, ni mwanamke ambaye alikuwa anapiga picha za utupu, mwanamke ambaye alikuwa kila siku analala klabu, mwanamke alikuwa mnywaji wa pombe, lakini sasa ni mwanamke ambaye anajitambua na yuko tayari kuwa mke. Nasema hivi kwa sababu namjua.
Mbona ndugu yangu, sikia, wacha nipate muda wa kufikiria.
Kaa ufikirie, utafakari. Ukija ukipata jibu utakuja kuniambia.
Wengine wanadhani ni utani, jamani utani. Kuoa ama kuolewa, jamaa so utani. Sio dukani kama kwa mangi, kama kwa mangi. Kuoa ama kuolewa, jamaa sio utani. Ona dada ameachwa, kisa picha zimem.